Watu mbona mnaogopa? Mi siogopi. Mbona mnaogopa hii ujinga ya political intolerance iendelee Kenya? It is not about fuel. Fuata what is happening, utajua it is not about fuel. It's a planned thing. Ni kitu imekuwa ikisemwa, mnaichukulia kaa joke. Fuel imekuja kaa catalyst. Hii story ya fuel wameingoja kaa catalyst. Waseme hii ni excuse. My friend, hii ni excuse. Ndio wa terrorize people the way they did last 2024 na 2025. Sawa. You have seen wamechoma UDA offices in Makueni. You have seen what is happening in Mount Kenya. Hizo ni area zenye Kalonzo ana control, mahali watu walipigwa. Gachagua ana control. Go utaona mahali kwingine kutakuwa na rapture. Hata sijaingia, sijaangalia, nimetoka mavitu zangu, majobu zangu, sijaangalia. Mahali kwingine ni Kisii. Mtajua ni kwa nini akina Kibagendi na kina nani. My friend, kwani ni the first time Kenya tumepandisha mafuta? Mnataka tuanzie kutoa hizi vitu vile mafuta imepanda? Mnataka government iweke subsidy kwa hizi upuzi ndio watu wakule ido vile Uhuru watu walikulia subsidy za watu? Is not happening under Ruto. Sawa? Wacheni ni vile na mnataka kuchoma, chomeni hata manyumba huko Meru, chomeni kila kitu huko. Sawa? Ni nyinyi bado mtaishi huko. Eh? Hii ni global crisis. Hii ni global crisis, bro. Sawa? Let me repeat it. Boniface Mwangi alisema bado vitu zenye walikuwa wamepanga 2024 wanaendelea. Akina Gachagua wamesema bado, akina nani wote mumewasikia wakisema hata wanaogopa Ruto. Bro, these are the same people calling for democracy. If they have numbers, like I always say, if they have numbers, si wangoje watoe Ruto kwa ballot paper. Eh? Hii mambo ya upuzi upuzi kuchomea watu magari ni ya nini? Hii ujinga ya kufanya fanya kuchoma choma lami ni ya nini? Hmm? So hizo vitu mnachoma zinachimba mafuta. Nao juu mmechoma hizo mavitu zimechoma mafuta zitainama, ama juu mmechoma magari za watu barabarani mafuta sasa kesho itaenda chini. Let me tell you my friends, Gachagua atawapeleka mbaya, mahali Gachagua atawapeleka ni mbaya. Niliwaambia Mount Kenya mumetegwa na already mshaingia kwa mtego. Angalieni mahali kwingine kote mnajifanya ninyi ndio mna kama magari. Kwani magari nyinyi pekee ndio mko nazo zinawekwa mafuta? It's not about fuel.